Msikilizaji mpendwa, nashukuru Mungu asubuhi njema ambayo ametupa. Ni asubuhi ya baraka. Bwana ni mwaminifu, ametuwezesha kuiona Jumamosi ya leo. Ni neema kufika leo, ni neema kumaliza wiki nzima na tukutane tena. Wale ambao wamefiwa, Bwana wafariji. Wale ambao wamepoteza wapendwa wao, Mungu ndiye mfariji mwema. Nasema kwamba yeye ndiye alitufariji ili sisi tufariji na wengine. Na wale ambao wako na sherehe tofauti, mnaposherehekea kumbukeni wale wadhaifu, maana Mungu ndiye amefanya leo ni siku yako ya furaha. Kumbuka wale wanyonge, wagawie chochote. Nataka tuende kwa ujumbe wetu siku ya leo, asubuhi nzuri. Na kabla ya ujumbe, nataka nikuhimize, ni vema kusimama na mtu wa Mungu. Nambari yangu ni 0713616169. Mungu ni mwaminifu. Moyo wangu umekuwa ukinenewa kwamba kuna mtu atakayesimama nami. Bwana ataandaa mtu wa kusimama nami. Vipindi vyangu vinagharimu fedha kadhaa ambazo naamini wewe na mimi tukishikana mkono tutawezesha kazi ya Mungu kufika mbali. Leo hii nakuletea ujumbe huu nikiwa mbali. Bwana ni mwaminifu. Naamini sauti hii itakubariki na itaguza maisha yako na Mungu atakutenda mema. Crusade iko Ramula tarehe 14 hadi tarehe 17. Ramula sokoni, nyote mnakaribishwa. Nguvu za Mungu zitatembea, ukuu wa Bwana utaonekana. Nimemuona Mungu atendaye kazi. Mambo niliyokuwa nasoma kwa kitabu cha Matendo ya Mitume ninayaona waziwazi, na Mungu anayafanya kwa mikono yangu na hata kwa sauti yangu na kwa pumzi yangu. Macho yangu yamemuona Mungu akiinua wale ambao walikuwa dhaifu, akiponya wale wagonjwa, akitenda mambo makubwa, na hata leo anaenda kutenda. Nina ujumbe, na hata hivyo simama nami. Na washukuru wote ambao wamekuwa wakinishika mkono muda huu wote ambao nimekuwa studio hii. Bwana awabariki, awakumbuke. Mungu awainue sana. Mama Jemima, Mungu akuinue pamoja na Mzee Sai. Ndugu Barnabas Malanda, umesimama nami siku zote. Bwana akubariki. Rachel Wate, penye upo, Bwana kuguze. My sons and daughters, penye mpo, neema Mungu iongezeke kwenu, maana mmefanya kazi kubwa ili nifike leo hii. Bwana awabariki. Nina ujumbe, chimba visima, chimba visima. Tuombe. Baba uliye hai, wewe ni mwaminifu. Asante kwa siku ya leo. Umetupa ujumbe, umetuma mtumishi wako. Nitumie kama chombo, ujitukuze mwenyewe kwa ujumbe huu. Neema hii ikabariki mtu, nguvu zako zikatembee mahali popote ambapo tunafika, masafa yetu yabarikiwe. Na tunakuomba Mungu utupanulie mipaka ili tuwe baraka kwa watu wengine. Bariki madhabahu ya Samaritan na nguvu zako zionekane. Muda huu mchache nitumie kwa utukufu wa jina lako. Asante, maana unaenda kutenda. Kwa Yesu Kristo twaomba na kuamini. Amen. Kitabu changu ni cha Mwanzo, Mwanzo 26, nitaanzia mstari wa 12 hadi 23. Genesis 26 verse 12 to 23. Biblia yangu inasema hivi: Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki, na mtu huyu akawa mkuu, akazidi kustawi, hata akawa mkuu sana. Akawa na mali na ng'ombe, na mali na ng'ombe na watumwa wengi. Hawa Wafilisti wakamuhusudu. Na vile visima vyote walivyochimba watumwa wa baba yake siku za Ibrahimu babaye, Wafilisti walikuwa wamevifukia, wakavijaza kifusi. Abimeleki akamwambia Isaka, utoke kwetu, maana wewe una nguvu sana kuliko sisi. Basi Isaka akatoka huko, akapiga kambi katika bonde la Gerari, akakaa huko. Isaka akarudi, akavichimbua vile visima vya maji walivyochimba siku za Ibrahimu babaye, maana wale Wafilisti walikuwa wamevifukia baada ya kufa kwake Ibrahimu. Naye akaviita majina kufatana majina alivyoviita babaye. Watumwa wa Isaka wakachimba katika lile bonde, wakapata kisima cha maji yanayobubujika. Wachungaji wa Gerari wakagombana na wachungaji wa Isaka wakisema, maji haya ni yetu. Ndipo akakiita jina la kisima kile Eseki, kwa sababu waligombana naye.
Wakachimba kisima kingine, wakagombania na hicho tena, akakiita jina lake Sitna. Akaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hicho hawakukigombania, akakiita jina lake Rehobothi. Akasema, kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi. Akapanda kutoka huko mpaka Beersheba. Mpendwa msikilizaji, asubuhi ya leo nataka nizungumzie maisha ambayo Isaka alikuwa nayo. Alipoondoka akatafuta Abimeleki, akamuomba akae kwa nchi yake, na alipokuwa anaanza safari alifika kwa nchi hii ambayo ni ya ugeni. Na kila mtu najua kwamba uko na nchi ya ugeni, mahali penye vitu haviendi sawa, ama maisha yako si vile ulikuwa unatarajia yawe. Isaka alipofika kwa nchi hii, Biblia inaniambia kwamba mke wake alikuwa mrembo, na hata mfalme Abimeleki akamtamani. Na alipomtaka akauliza Isaka, huyu ni nani kwako? Na Isaka akasema kwamba huyu ni dadangu. Tunajua kwamba ni uongo, kwa sababu hakuwa dadake, alikuwa mke wake. Na siku moja Abimeleki akachungulia dirishani, akaona Isaka anacheza na mkewe, na akamwambia Isaka, kwa nini ulinidanganya? Kama ningekuwa nimemchukua mke wako, ningekuwa nimemkosea Mungu, na mtu angemchukua mke wako ingekuwa ni hatia. Kwa hivyo kwa nini ulinidanganya? Isaka akamwambia mfalme, naliogopa kwamba utaniua, na ndio maana nilikudanganya. Naye mfalme akampa uhuru, akamwambia, sasa Isaka, wewe na mke wako utakaa salama kwa nchi hii, mahali popote utakapopenda kukaa utakaa. Na akasema mtu yote ambaye ataguza mtu huyu pamoja na mke wake atauawa, kwa sababu mke wa Isaka alikuwa mrembo. Na ninapozungumzia Isaka ninakumbuka pia babake Ibrahimu. Ibrahimu pia alidanganya alipoambiwa na mfalme wa nchi kwamba huyu ni nani kwako, akasema huyu ni dadangu. Hata hivyo kwangu naona kwamba huu ni uongo nusu, kwa sababu ni kweli Sara alikuwa dadake Ibrahimu kwa mama mwingine. Na sasa Isaka anasema Rebeka ni dadake, na tunajua kwamba ni mke wake, na ni uongo. Kwa hivyo wakati huu ambapo Isaka anadanganya, na tunaelewa vizuri kwamba huyu si dadake, ni mkewe, alikuwa kazini yake. Na uongo huu wa Ibrahim unafanyika wakati Isaka hajazaliwa. Na sasa Isaka anarudia uongo wa babake. Kuna mambo ambayo inaweza rudia kwa maisha yako ambayo ilikuweko kale, magonjwa fulani, mjomba wako, shangazi yako, mtu yote ambaye umezaliwa kwa jamii yenu, unaweza kuwa na shida ambayo yeye alikuwa nayo na wewe haukuwepo. Tumerithi mambo fulani, uongo fulani tumekuwa tukiurithi. Lakini leo neno la Mungu ambalo amenipea, sitaki kuzungumzia kuhusu uongo wa Isaka. Nataka niongee mambo fulani. Wakati alipewa uhuru wa kukaa kwa nchi, Isaka aliamua kufanya ukulima, akapanda mbegu, na Biblia inasema akakuwa tajiri, akaongezeka, akawa na kondoo wengi na ng'ombe wengi, na akaongezeka katika nchi ile, hadi wenyeji wakamuonea wivu, wakamwambia toke kwa sababu amekuwa mtu mkuu. Na Biblia yangu inaniambia akasonga hadi Gerari. Mahali pa kwanza pale juu, Mungu anamwambia kwamba nitakuwa na wewe, usiogope. Hata wewe unayenisikiliza na kutia moyo, usiogope, kwa sababu Mungu yuko pamoja nawe. Amejua penye amekutoa. Umbali huu haezi kuwa amekuleta uaibike, yuko pamoja nawe. Vitisho ni vingi, umenyang'anywa, umeteswa, umedhoofika, lakini usiogope. Ikiwa inamhusu Mungu, usiogope. Vita ni vya Bwana. Isaka akakuwa katika maisha haya na akapewa uhuru kwa nchi, na alipoanza kufanya ukulima, Biblia inasema aliongezeka, akakuwa tajiri, na alipotajirika wenyeji wakaumwa mioyo. Natamani Mungu akufanyie jambo litakalofanya watu waumwe, watu waumie, watu washikwe na wivu, kwa sababu ni Mungu. Wataumia kwa sababu hawakutarajia utafika penye ulifika, walidhania maisha yako yataisha. Mungu anasema yote yanawezekana kwake, na tunayaweza yote kupitia Kristo atutiaye nguvu. Utafika penye Mungu alitaka ufike, utakuwa na chenye Mungu alitaka kiwe chako, kwa sababu yeye ni mwaminifu. Hivi sasa Isaka akawa na siri moja, akagundua Kwa nchi anaokaa ndani, babu yake alikaa ndani, baba yake alikaa ndani, na kuna visima alivyochimba. Isaka akaamua kuchimbua visima vya baba yake. Isaka akaamua kuchimbua visima vyenye vilikuwa vimefunikwa. Biblia inasema Wafilisti walifunikiza visima, walifunikiza visima vilivyokuwa vya Ibrahim, walirudisha mchanga kwa visima vyenye Ibrahim alichimba. Kuna mambo ambayo mazuri Mungu alifanya kwa maisha yenu. Babu yako alikuwa mtu mkuu, alikuwa mkwasi, babako alikuwa tajiri, jamii yenu haikuwa ishindwa, shida haikujulikana kwa maisha yenu. Lakini leo hii ni ugumu, yanayotendeka ni kinyume na mambo iliyokuwa ya kwanza. Hata babu yako akifufuka atashangaa, ukuu wa kitambo ulienda wapi? Alikuwa chief na leo hii we hata una kazi. Alikuwa na mashamba na leo hii hata wewe hauna shamba. Alikuwa amejenga hata maploti, leo hii wewe hauna hata nyumba, kwa sababu visima vyenye alichimba vilifunikwa na Wafilisti. Wafilisti ni watu wanaotuzunguka, wanaotuonea wivu. Biblia inasema hao watu walifunika visima vyenye Ibrahimu alikuwa amechimba. Na sasa Isaka anapoanza kukaa hapa, akapanda mbegu na akajua mbegu haitafanya kama hana maji ya kunyunyizia. Akaanza kuchimbua visima vyenye Ibrahimu alikuwa amechimba, vilifunikwa na maadui. Ni adui yupi ambaye amefunika visima? Ni mambo yanatendeka kwa jamii zetu. Naongea kwa reality kwa sababu wengi wetu visima vya babu zetu vilifunikwa. Mambo mazuri tuliyotamaniwa hayatendeki tena. Mahali pazuri tulipoahidiwa hatujapaona kwa sababu Wafilisti wamefunikiza visima. Nimekuja na neno la unabii, unayenisikiza, tuna neema leo, tunaweza chimbua tena visima vyenye vilifunikwa. Naliuliza wapendwa Jumapili, wakaniambia shimo lenye limewahi chimbwa na likafunikwa, ukilima pale haikugharimu nguvu nyingi, kwa sababu mchanga uko loose na utajua kwamba hili shimo limewahi chimbwa. Na sasa Isaka anapoweka watumwa wake kwanza kuchimbua, hawakuwa na kazi ngumu kama babu yao Ibrahim, kwa sababu Ibrahim alichimba mawe, alipasua miamba, alichimba mahali pagumu na visima vikapatikana na maji yakaanza kutokezea. Lakini walipofunika, Isaka anapoanza kuchimbua, kwa sababu alijua penye vilikuwa, akaanza kuchimbua, akaanza kuchimbua. Kuchimbua mahali palipochimbwa haikugharimu nguvu nyingi, lakini alianza kuchimbua akafika kwa maji. Na Biblia inasema akaviita majina alivyokuwa ameviita babu yao Ibrahim, akaviita majina kulingana vile Ibrahim alikuwa ameviita. Kuna mambo ambayo Mungu alipanga na naenda kutendeka. Maombi yenye nyanyako aliomba kitambo yanatimia leo. Wishes which they had is coming to fulfilled kwa jina la Yesu. Inaenda kutendeka jinsi walitamani, jinsi walitaka. Na Isaka akaanza kuita visima hivi kwa majina ambayo Ibrahim alikuwa ameviita. Nataka nikunene mpendwa, visima vipo. Bwana ametupea visima vipo, lakini walifunika. Walikuwa na uchungu wakafunika, walikuwa na uwivu wakafunika, waliona unaenda mbali wakafunika, walijua unaenda kupata kazi wakafunika, walijua unaenda kupata promotion wakafunika, walikutangulia mbele. Kuna basari mmekataziwa kufika, kuna nafasi zimekuja na mnazuiwa, wamewazuia kupata kazi ambazo mlikuwa mmeahidiwa. Ni kwa sababu ni visima vyenye babu zetu walichimba. Mungu anasema leo tumepewa uwezo kuchimbua. Hakuna uwezo utakaoenda kinyume na wewe kukuzuia chenye Mungu alisema ni chako. Ni chako mpendwa, kitatendeka jinsi Mungu alitaka. Nia yake itatendeka. He is the final say. Alisema utapata na hakuna atakaye kunyang'anya. Akisema ndio, hakuna kusema hapana. Isaka akagundua siri moja kuendelea kuwa tajiri ni kuchimbua visima. Nataka tuchimbue visima, tunarudisha heshima zetu. Biblia inasema kwa Maombolezo sura ya kwanza, mji ulikuwa umejaa, umebaki ukiwa. Mama aliyekuwa amezaa watoto amebaki peke yake, amejishika tama, analia, ako na huzuni kwa sababu waliokuwa wanamzunguka hawapo tena. Analia kwa sababu haoni uzuri ule wa kwanza. May God restore your life.
Akurejeshe mahali penye alitaka uwe, akufikishe kwa sehemu yenye alitaka uwe, akutendee nia yenye alitaka iwe, kwa sababu ni Mungu ana mpango. Alijua siku zako za mwisho kabla uzaliwe, alijua utakaa mahali pagani. Ni watu wamekuzuia, walijua mnaenda viwango vikubwa, wakafunika visima, walizuia mbele, walikata masomo yako, waliharibu promotion, walizuia neema, walizuia mambo mazuri, walikataa usisome, walitumia certificate yako kutafuta kazi, walibadilisha majina, wakajiita jina lako na wakachukua kitu chenye kilikuwa chako. Ni hawa Wafilisti ambao walikuwa wamefunika visima, na Mungu anasema tunachimbua, tunarudi mahali penye palikuwa petu katika jina la Yesu. It was once ours, it was first ours, it's all ours. Ni yetu kwa sababu ilikuwa yetu mwanzo. Tunachimbua visima, na Biblia inasema walipoona anachimbua visima wakaanza kugombana naye, wakafika kwa kisima kingine kilikuwa kinabubujika maji. God is saying he's bringing some extra because he's an extraordinary God, extraordinary. Anafanya mambo ambayo yanapita kawaida. Ni Mungu atendaye mambo ya kushangaza. Walipofika kwa kisima kilichokuwa kinabubujika maji, ugomvi ukaanza. Nataka usiweke concentration kwa ugomvi wa watu wanaokupiga vita, wanakuchukia kwa sababu umefika kwa maji. Chimbua visima vilivyokuwa vya baba yako, chimbua visima vilivyokuwa vya babu yako, chimbua visima vilivyokuwa vyako mwanzo. Maisha yako yameshushwa, lakini kuna visima. Kuna mahali unatarajia pesa, ni milango tu imefunga. Kuna mtu amekataa kuweka signature, ni visima vilivyofunikwa. Isaka akaamua kuchimbua visima. Alipochimbua kisima cha pili, Biblia inasema kukakuwa na vita. Akaendelea kuvita majina kulingana na vita vilivyokuwa. Na alipofika kwa kisima kingine, Biblia inasema hicho hawakukigombania. God is going to do something. Kuna vitu Mungu anaenda kuanzisha. Kuna mtu atasema ni mimi nilianzisha hii soko, ama ni mimi nilianzia kuuzia hapa, na atakisema hivyo, Mungu anaenda kukuinulia mikononi mwako. Mambo makubwa yanaenda kutendeka. Anaenda kuleta mambo ambayo itazima ugomvi. Mungu anyamazishe vinywa vya watu wanaokupiga vita. Mungu anyamazishe vinywa vya watu ambao wanajiinua kwa visima ambavyo umechumbua. Restore that dignity. Rudisha ile heshima. Inua kwa jina la Yesu. Nataka nikwambie kuna visima vimefunikwa kwa maisha yako. Visima vimefunikwa. Visima vya boma lenu vimefunikwa. Visima vya watoto wako vimefunikwa. Anapozaliwa wachawi wanajua kesho yake na wanakamata nyota yake. Walifunika visima, lakini Isaka alipopata neema ya kukaa kwa nchi ile, akajua babu yangu alikaa hapa na kuna visima alichimba, na hiyo ndio siri ilimpea utajiri. Ng'ombe wake walikunywa maji, hawakukufa sababu ya kiu. Mimea yake ilifanya vizuri kwa sababu alikuwa na maji ya kunyunyizia. Na hata hivyo, nikitaka kufanikiwa nitachimba visima. Tayari nimeweka mbegu chini, mbegu zinahitaji maji. Wacha ndugu naye nisikiliza, chimbua visima vyenye walifunika kwa maisha yenu, chimbua visima vyenye walizuia, chimbua visima vyenye walifunika. Najua walifunika, walikuwa na wivu, walikuwa na kijicho, walikuwa na uchungu, walijua unaenda mbali, waliharibu sifa yako, walikukanyagia kazini, waliongea vibaya kwa tajiri yako. Hivi ni visima ambavyo walifunika, lakini kwa neema niliyopewa na kupea ruhusa, na kupa jembe la kiroho, na kupa spedi ya kiroho, na kupa silaha za kiroho, anza kuchimbua visima vyenye vilifunikizwa. Adui walifunikiza. Ndio maana leo hii maisha yamekuwa magumu kwako, kwa sababu visima vyako vilifunikizwa. Ni kisima kipi kilifunikizwa? Inaweza kuwa ni ndoa, umeteswa, ndoa yako imefunikizwa, hauna amani. Inaweza kuwa ni kazi, kazi yako imefunikizwa, ndio maana haitembei, hauna amani kazini. Inaweza kuwa ni fedha, fedha zako hazikusaidii na hata milango imefunga kwa sababu amefunikiza visima. Umepewa neema leo. Bwana amenituma na ujumbe, uchimbue visima vilivyokuwa vya babu yako. Chimbua visima. Mungu alisema sisi ni vichwa, hatutakuwa mikia. Mungu amesema hatutakopa, tutakopesha. Mungu anasema mtu wa Mungu anasema sijawahi ona mtu wa Mungu akiomba mikate wala watoto wake wakirandaranda mitaani ama barabarani. Mungu ni mwaminifu, hakukuweka utaabike, ako na mawazo mema kulingana na Yeremia, anatuwazia mema. Chimbua visima. Najua unahangaika, usilie tu, amuka mpendwa, chimbua visima, Chimbua visima. Ni visima vya kwenu, ni baba yako alichimba, ni babu yako alichimba, waligharimika, lakini sasa umepewa neema kukaa kwa nchi. Chimbua visima vyenye Wafilisti walifunikiza. Na Biblia inasema alipochimbua visima akafika mahali akawa tajiri, na akaambiwa sasa ahame kwa sababu ametajirika. Biblia sura hii ya 26 inaanza na kusema kulikuwa na njaa kubwa, lakini inamaliza na kusema Isaka akatajirika, akawa na ng'ombe wengi, akawa na nafaka, akawa na kondoo nyingi, akawa na wafanyikazi wengi, kwa sababu alijua siri ya kulisha ng'ombe, siri ya kufanya ukulima ni kuchimbua visima. Na kunenea tena leo kwa nguvu za Bwana, chimbua visima. Wamefunikiza tu, chimbua visima. Mungu arudishe heshima, Mungu arejeshe mamlaka, Mungu akurejeshe ukuu. Unayenisikiza, chimbua visima, usilie tu, usihuzunike tu, chimbua visima. Bwana ni mwaminifu, ameleta ujumbe huu na nafasi. Kuna mtu najua anahangaika, unaona kana kwamba mbingu hazikupendi, Mungu bado anakupenda. Unafikiria ni kana kwamba hauna bahati nzuri, ni kwa sababu alifunika visima vyako. Ndio maana ukijaribu haupati, ndio maana ukienda haukubaliki, ukitafuta hauonekani, vitu vibaya vinakutangulia, ni kwa sababu alifunika visima vyako. Chimbua na utafikia kwa maji, na maji yatabubujika, na maji yatatoka, na ng'ombe wako watakunywa, na mimea wako watamea, na utakuwa tajiri, na kuinua kutoka kwa ovyo na kupeleka mahali, na kutoa kwa aibu na kupeleka kwa heshima. Naongea kama authorized mouthpiece of God, ninaongea kama kinywa cha Bwana kilichopewa ruhusa. Mungu akuinue tena, abadilishe kilio chako kifanyike furaha. Chimbua visima, abadilishe huzuni yako iwe sherehe. Chimbua visima, abadilisha aibu yako iwe utukufu. Chimbua visima, abadilisha usiku wako uwe mchana. Chimbua visima vilivyofunikizwa na Wafilisti. Bwana kubariki. Muda wangu unaelekea kuisha. Nataka turudi kwa dada mtangazaji. Dada Phyllis amekuwa baraka kwetu. Anaenda kuchukua simu yako moja mbili na utukufu wa Mungu uonekane. Ninaamini atakubariki kwa ombi, atakuombea jinsi utakuwa umemwambia. Neema ya Bwana iwe nanyi. Na wapenda wapendwa wasikilizaji, mmekuwa nguvu zangu. Yeyote ambaye anataka kusimama nami, ambako naamua kupenda, 0713616169. Ni mimi mtumishi wenu Apostle Cedric Otenyo. Nazidi kuwaombea. Karibuni kwa ibada kesho kanisani kwangu Main Church, na kokote ambapo upo nina matawi. Ukipenda nikuelekeze, unaweza piga simu. Bwana wabariki. Tunapoenda kuchimbua visima, nikuombee kisha turudi kwa dada Phyllis na utukufu wa Bwana utaonekana. Baba, katika jina la Yesu, umenipea ujumbe asubuhi ya leo kwamba visima vyetu vimefunikizwa, lakini siri ili tufike kwa ukwasi wetu, ili tufike kwa utajiri wetu, ili tufike kwa furaha yetu, ni sisi kuchimbua visima ambavyo walifunikiza. Walifunikiza kwa sababu wanatuchukia, walifunikiza kwa sababu hawatupendi, walifunikiza kwa sababu waliona tunaendelea. Lakini Mungu umeturejesha katika nchi hii ambao babu zetu walikaa, umetuweka kwa mashamba ambao baba zetu walikaa. Mungu, visima ambavyo walikuwa wamechimba tunavichimbua. Tunajua kuna maji pale chini, kuna mtu atatajirika, kuna mtu atapata kazi, kuna mtu atapata furaha. Amani yako ionekane na ijulikane. Ujumbe huu umenipea, neema yako isimame na utumishi wako. Asante kwa sababu ya matokeo ambayo tutaona. Kwa Yesu Kristo twaomba na kuamini, amen.